Ambaye ni mshukiwa mkuu wa mauaji ya familia yake pamoja na mfanyikazi mmoja katika sehemu ya Karura kaunti ya Kiambu ameshtakiwa na mashtaka matano ya mauaji. Warunge ambaye alifikishwa mbele ya Jaji Mary Kasango kwa njia ya video alishtakiwa kwa kumuua babake mzazi Nicholas Warunge, mamake Anne Warunge, kakake Christian Njenga, mpwa wake Maxwell Njenga, halikadhalika mfanyikazi wa mjengo James Kinyanjui mwezi Januari mwaka huu.
Juhudi za kutafuta haki kwa wahanga watano wa mauaji huko Kiambu mwezi Januari zimeanza rasmi leo. Lawrence Warunge, mshukiwa mkuu anayetuhumiwa kwa kuwashambulia na kuwaua watu watano, alifikishwa katika mahakama ya Kiambu ambako alikanusha mashtaka ya mauaji. Warunge ameshtakiwa kwa kumuua babake Nicholas Warunge, mamake Anne Warunge, kakake Christian Njenga, mpwa wake Maxwell Njenga na mfanyikazi wa mjengo James Kinyanjui usiku wa tarehe 5 mwezi Januari mwaka huu. Mahakama iliamuru Warunge kuzuiliwa katika korokoro ya Industrial Area akisubiri kuanza kusikizwa kwa kesi hiyo tarehe 11 mwezi Mei. Kwingineko, wanawake wanaojihusisha na ukahaba wameshtakiwa kwa njama ya kujipatia pesa kwa kutumia vitisho. Washukiwa hao wanadaiwa kuingia katika ofisi ya wakili wa Nairobi George Kithi na kudai kupatiwa pesa. Walikanusha mashtaka mbele ya hakimu Bernard Ochoi na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 200,000. Wakati huo, mkurugenzi wa mashtaka ya umma Nurdin Haji amekabidhi halmashauri ya ukusanyaji ushuru nchini KRA mamlaka ya kuendesha kesi ya uhalifu inayomkabili Humphrey Kariuki na washukiwa wengine sita. Ni hatua iliyopingwa vikali na mawakili wa upande wa washtakiwa wakiongozwa na Kioko Kilukumi, wakisema mamlaka ya kushtaki yamo mikononi mwa kiongozi wa mashtaka ya umma. Mawakili hao walimwambia hakimu anayesikiza kesi hiyo Francis Andai kwamba watapinga uamuzi wa kiongozi wa mashtaka ya umma. Kesi hiyo itasikizwa Mei tarehe 31. Khalid Abdullahi, Darubini ya Channel 1.